Hello, mambo vipi? Ni Toka Zamani TV na leo niko na exclusive interview na moja kati ya wasanii wakubwa sana kwenye mziki wa Singeli, namzungumzia Manifongo. So tupo naye hapa karibu, tunapiga mastori kuhusiana na mziki wake, kuhusiana na kazi zake na vitu vingine. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Langu jina naitwa Strati Msauzi, ni check kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Mambo vipi bro?
Kama kawa shwari.
Safi, harakati zinaendaje?
Haikati kona.
Bwana, karibu karibu sana Songea. Kwako wewe ni mara ngapi kuja katika eneo hili?
Mara kibao sana. So mgeni mimi Songea. Yaani mara nyingi sana ukimhitaji msanii wa Singeli lazima ni jamii Manifongo Songea. Yeah.
Kwa ukubwa wako uliokuwa nao kwenye Singeli na Majimaji Selebuka wakaamua kuchukua wewe, kwako hii wewe unaichukuliaje?
Yeah, ni heshima kubwa na kwa sababu hii ni platform nzuri na isitoshe hii inawasilisha vitu vingi, kuna maliasili humu na isitoshe waziri mwenyewe nishashirikiana naye katika kazi tangia mara kwanza alipokuwa mbunge hapa Songea na hadi sasa hivi kuwa katika waziri. Kwa ina maana ni heshima kubwa na inaonyesha jinsi gani ninavyoshirikiana na viongozi na wananikumbuka kijana wao.
Ukiachana na tamasha la Majimaji Selebuka, turudi kwenye mziki wa Singeli. Wasanii wengi wa Bongo Flava wameonekana wakifanya kazi ya mziki wa Singeli, pengine wana kama wana switch hivi, wanaimba huku na baadaye wanaenda kwenye mziki wa Singeli. Hii nyinyi kawa wewe ukiwa wakati ya mmoja wa watu ambao tunasema ni waasisi au ni mtu mmoja mkubwa katika mziki wa Singeli, hii kwako unaichukuliaje?
Kawaida kwa sababu tulikuwa tunaomba wasanii wawe wengi katika mziki wetu, mradi tuzidi kupata heshima ili kutoka kwa kuitwa mziki wa panyarodi au kuitwa mziki wa kiuni hadi kuja kuwa mziki wa kibiashara. Kwa leo hii kuimba wasanii wakubwa kwetu sisi natujengea platform kubwa kutokana kwa mara kwanza wao walikuwa wanaamini wao ndo wanajua kuimba mziki, si hatujui kuimba mziki. Lakini leo hii kuimba mziki wetu tayari washaipa heshima tayari mziki wa Singeli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na mwe nafurahi, na sio mmoja wawili, waongezeke wawe wengi zaidi, mradi mziki wetu uzidi kwa kibiashara kimataifa zaidi na kitanzania. Ya, mimi sijakaa kimya, mimi nimeachia EP yangu na albamu yangu inauza vizuri mtandaoni. Ya, kwa hiyo mimi kazi zangu zinaendelea vizuri na sina kipingamizi chochote katika kazi zangu. Ya, albamu yangu hadi kwa sasa hivi bado sijaangalia imelipa bei gani, lakini ukiangalia hadi sasa hivi K50 ishakamata. Ina maana K50 ni sasa na watu 50,000. Kwa ukipiga mahesabu katika 50,000 hiyo ni watu ambao waliosikiliza, walio download ambao ni walio view katika akaunti yangu ni wapo 234,700. Kwa ina maana ukipiga mahesabu 234,700, watu 234,700. Kwa tayari albamu yangu ishanilipa. Bado tu kwenda kutoa mahela, lakini bado kutoa sasa hivi bado nataka Tanzania waendelee kupakua kwa sababu hii inaonyesha jinsi gani nilivyokuwa nimekaa kimya na jinsi gani walikuwa wamenimiss. Na ndio maana nimeona EP yangu imefanya vizuri na inaendelea kuuza. Yaani hapa ninapoongea na Tanzania, EP yangu inazidi kufanya biashara na inafanya vizuri platform tofauti tofauti. Mingi tu. Wewe ukiangalia Sumona hapo baba ndege inang'aa hapo pale huko najenga nyumba, kama nikopo kama najenga kibanda nishamaliza, ila kwa sababu najenga nyumba ndio maana nachelewa. Ya, sijengi kibanda. Ya, kibanda si unajenga chumba kimoja, afu ukimaliza chumba kimoja kesho umepata 200,000 unanyanyua chumba cha pili, unawezeka mabati juu, kesho kutwa unatanua tena pembeni, unawezeka mabati juu. Sasa ile ni kibanda, sio nyumba. Nyumba unakopo ina mchoro, unajenga kwa mchoro.
Kuna hii tendency ya wasanii yani kujipa, anasema King of Singeli, huyu anaitwa King of Singeli, yule anaitwa King of Singeli. Wewe kwa kweli kama Manifongo ukiwa ni mmoja kati ya watu wakubwa sana kwenye mziki wa Singeli, huu waga unajisikiaje?
Kawaida, kwa sababu kila mwamba ngoma huvutia upande wake na kila mtu anataka sifa, anataka upana wake. Kwa hiyo mtu akitaka kujiita yeye mfalme ajiite yeye baba, ajiite nani, lakini ukija mwisho wa siku tukutane katika jukwaa afu ndo tunaonyeshana maajabu. Sababu hatuwezi kusema kwamba mimi nimepitia vitu gani, nimepata kitu gani katika muziki wa Singeli. Tutaanza kutishiana, maana mwisho wa siku wengine platform tulizopitia hawajapitia. Kwa hizo ni kama AKA, kama mwingine anavyojiita rais wa Manzese, mwingine anajiita rais wa Libya, nani nani, kwa kawaida.
Lakini imekuwa tofauti sana kwa Manifongo kusikia labda akatengeneza kiki fulani hivi ili aweze kwenda mjini. Kwa kweli hii huoni kama ndo inakufanya uzidi kusahaulika mtaani? Kwa nini tusiende na wewe huko kutengeneza kiki mzee wangu?
Mimi mtaani sisauliki, kama ningekuwa nasaulika mtaani nisingekuwa nauza albamu yangu. Mimi hadi sasa hivi albamu yangu ishanilipa hela kibao, alafu nimeachia ndo kwanza wiki ya pili. Kwa ina maana mimi sio mtu wa kiki. Na kama ningekuwa nataka kutengeneza kiki ningeshatengeneza kiki na albamu yangu ingeuza zaidi ya hapa.
Kwa kuna utofauti kati ya mtu anayetengeneza kiki na mtu ambaye anatoa mziki. Mimi mziki wangu natoa mziki unadumu miaka yote. Yaani ukipigiwa mziki lazima ucheze. Mziki naotoa mimi. Hasa mwingine ukishatengeneza kiki, hasa kiki zitaisha. Wewe kwa kiki zikisha na mziki wako umeisha. Kwa lazima ujitengeneze uwe. Mimi ni Manifongo, nitabaki kuwa Manifongo. Nitatoa miziki yangu kama Manifongo. Nitatoa miziki yangu kama biashara Manifongo. Siwezi kutoa mziki wa kiki. Sasa nikupe siri ya kiki jinsi ilivyo. Kiki unaweza ukatengeneza leo ukasema bwana mimi natoka na mchumba fulani. Hata kesho kutwa ukaja kukutana na bwana mwingine katika baa kapigwa picha imepostiwa tayari, kwa kiki yako mziki wako uliotoa umekufa. Au umeenda kutengeneza kitu, umeenda kutengeneza platform kubwa kujionyesha kwamba ni mtu mkubwa, ni mtu wa mazingira ambao afu hata uyapitii. Alafu kesho kutwa na watu wanakuona unaishi maisha loko kabisa, ona. Huyu si ndio juzi tulimuona katika media anasema kitu hiki. Tulikuwa tunajua anaishi hivi. Kwa maisha ya kuigiza baadaye anakuja kukupa shida. Bora uishi maisha yako ya kawaida na uimbe mziki. Ukiimba mziki wadau wanakuwa wanafuatilia mziki. Ukiwa mtu wa kiki, wadau wanakuwa wanakufuatilia kwa kiki kama Harmorapa. Kwa maisha yako yanakuwa kama Harmorapa tu.
Maisha yako binafsi, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao sijawahi kushuhudia Manifongo labda yupo na mwenza wake au vipi eh? Hebu tuliweke hili sawa mzee wangu, vipi, yupo au tunaamua tu kumweka pembeni?
Mimi na maisha yangu na familia yangu, nimeanza kuishi na familia yangu tangia kitambo kabla hata sijakuwa hivi Manifongo kabisa kwa superstar. Naishi na familia yangu hadi nimefikia hatua hii. Na hadi leo hii unavyoniona hapa mimi naitwa Baba Iki na mke wangu na naishi na familia yangu nyumbani kabisa. Yaani mimi ni baba wa familia.
Wengi huwa wanasema labda mimi nafanya music lakini nichukue jiko kuweka pembeni au kuweka nyumbani inaweza ikanifanya labda mziki wangu udrop hivi. Wewe kwa mtu ambaye umeishi na mwanamke kwa kipindi kirefu sana, watu labda jamii ambayo huwa inadhani kwamba msanii kuingia kwenye mahusiano au kuingia kwenye ndoa inaweza ikamfanya labda drop mziki wake. Hii imekaaje mzee wangu?
Hakuna. Kwa sababu kuna maisha badala ya muziki. Ukitaka kutengeneza maisha kama ukiwa wewe ni mtu ambaye unasema mimi muziki wangu ni mtu wa mademu, basi utabaki kuwa mtu wa mademu. Ila kama muziki wako ni biashara, basi utabaki kuwa ni biashara. Sababu mimi tangia hata sijatoa inaga ushemeji. Tangia nimetoa una tekenya tekenya, mimi naishi na mke wangu hadi leo hii. Na sijabadilisha mwanamke, sijabadilisha, ndo naishi naye hadi leo. Kwa ina maana sasa wewe mwenyewe ukitaka kuishi maisha ya kuigiza. Lakini maisha jinsi yalivyo, kuna maisha badala ya muziki.
Mnaanza Singeli ilikuwa kama Dar es Salaam. Leo Singeli wimbo wa taifa. Una mpango wote wa kufanya collab na wasanii wengine wa nje kwenye Singeli?
Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa sababu hakuna kitu kibaya, hakuna kitu ambacho kizuri ambacho kinachofanya muziki wa Singeli upotee. Sisi wasanii tunahitaji support, tunahitaji masponsa, tunahitaji watu waweze kuwekeza katika muziki wetu na uwe wa kimataifa. Kama leo tunasikia mapiano, tunasikia manini, wenzetu wanasupport vya kwao. Na sisi zamu yetu tusapotiane ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa zamu yetu itakapokuja, itakapofika, tutapata support tu kwa masponsa, muziki wetu utakuwa mkubwa, tutaenda kuimba kimataifa.
Msanii gani wa Singeli ambaye yupo sasa hivi anafanya hit ambao unatamani kufanya naye collab?
Sijamuona anafanya hiti kwa sababu naona albamu yangu yenyewe tayari ishakuwa hiti tayari. Sasa nani anafanya hiti?
Bwana, shukrani kwa time yako. Hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka tulikuwa na exclusive interview na Manifongo ambaye ameweza kufunguka vitu vingi sana. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ingia YouTube andika Toka Zamani TV, lakini ukisha subscribe usikose kugusa alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kwa kila kitu ambacho tunakiweka kwenye mtandao wetu wa YouTube. Langu jina naitwa Sadati Msaus, ni check kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook.